Asante sana. Mheshimiwa Naibu Waziri, Katibu Mkuu, maafisa, waandishi wa habari, mabibi na mabwana, assalamu alaikum. Ifuatayo ni taarifa juu ya ufunguzi na ufungaji wa shimo la mchanga maliasili zisizorejesheka. Ndugu wananchi, Wizara ya Maji, Nishati na Madini inapenda kuwajulisha kwamba tarehe 17 Agosti 2023 inafungua eneo jipya la kuchimba mchanga la Jumuiya ya Wachimba Mchanga na Utunzaji Mazingira JUWAMAZA iliyopo Zingwezingwe, wilaya ya Kaskazini B, mkoa wa Kaskazini Unguja. Ndugu wananchi, aidha wizara inatangaza kuwa shamba la ndugu Kondo Ngwali Omari iliyopo Bumbwini Misufini, wilaya ya Kaskazini B, mkoa wa Kaskazini Unguja limefungwa rasmi kuanzia tarehe ya kesho 17 Agosti 2023. Hivyo nawaomba wananchi wale ambao wana uhitaji wa maliasili zisizorejesheka ukiwamo mchanga watumie utaratibu ule ambao tumeweka kwa ajili ya maombi, na kuomba kwake ni rahisi, ni kwenye mtandao. Na vile vile ikitokezea mwananchi ambaye kapata shida, basi naomba atumie namba ya simu 0772 927 848 na atapata usaidizi wa kufanikiwa kupata maliasili hiyo isiyorejesheka. Ndugu wananchi, wizara inapenda kwa taarifu kuwa haijafanya mabadiliko yoyote ya bei za mali asili zisizorejesheka. Kumekuwa na taarifa na tabia kwa baadhi ya madereva kusingizia ugumu wa upatikanaji wa vibali na kuwadanganya wananchi. Naomba nisisitize kuwa vibali vinapatikana kupitia njia ambayo nimeitoa hapo awali na havina shida yoyote ya upatikanaji wake. Ndugu wananchi, naomba kutumia fursa hii kuwakumbusha madereva kufuata utaratibu wa usafirishaji wa maliasili zisizorejesheka ikiwemo kupakia kwa kuzingatia ujazo ulioruhusiwa kwa mujibu wa kibali, kufunika maliasili hizo kwa kufunga vizuri wakati wa usafirishaji ili kupunguza hatari inayoweza kujitokeza ikiwemo kudondosha mawe, kokoto, kifusi na vumbi, hali inayohatarisha usalama wa vyombo vingine vya moto barabarani na watembea kwa miguu kwa ujumla. Ndugu wananchi, aidha niwakumbushe ndugu zetu wanaotekeleza miradi mbalimbali ya maendeleo na ya kimkakati kuzingatia taratibu zilizopo ikiwemo taratibu za usafirishaji na kupeleka maliasili hizo kwenye maeneo ya miradi baada ya kuuza, kama ambavyo baadhi ya madereva ambao si waaminifu wanafanya hivyo. Ndugu wananchi, naomba kutumia fursa hii kuwataarifu kuwa hivi karibuni kumeshamiri uwepo wa vikundi vya watu vikijinasibisha na vyombo vya ulinzi na usalama au maafisa wetu wa Wizara ya Maji, Nishati na Madini kwa kufanya kazi za doria za maliasili zisizorejesheka, ambapo baadhi ya wakati huwataja hadi viongozi wa wizara ili kuamrisha watu kwa njia ya kuwatapeli. Wizara inaomba kuwatahadharisha wananchi hasa madereva kuwa vikundi hivyo havitambuliki na wizara na tayari wizara imeanza kuvifuatilia kwa kushirikiana na vyombo vya ulinzi na usalama, ambapo tarehe 8 Agosti 2023 wizara imejaribu kuwatia mbaroni Wahusika ambao walifanikiwa kukimbia na kuacha gari aina ya Toyota IST yenye namba ya usajili Z648 JU. Aidha, wizara inaendelea kuwafuatilia watu hao ambao pia walifanikiwa kukimbia tarehe 31 Julai 2023 wakiwa na gari aina ya Toyota Harrier yenye namba za usajili Z864 MM. Ndugu wananchi, naomba tuchukue tahadhari juu ya matapeli hawa na msisite kutoa taarifa kwa wizara au vyombo vya ulinzi na usalama pindi mnapokutana na watu hao. Wizara inapenda kusisitiza kuwa ina kikosi maalumu cha doria ambacho mara nyingi huwa na sare na kukiwa na zoezi maalumu huambatana na maafisa wa Wizara ya Maji, Nishati na Madini kwa kutekeleza jukumu hilo. Ndugu wananchi, naomba niwashukuru, naomba ushirikiano kwenye jambo hili. Asanteni sana.